Tukikumbushana katika darsa yetu tujitayarishe na Ijumaa. Tuko katika mwezi wa Rajab na ni mmoja katika ashhurul hurum, ni moja kati ya miezi minne mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituambia katika Qur'ani, minha, katika hiyo miezi 12, arba'atun hurum, pana miezi minne mitukufu. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu ndani yake nafsi zenu. Tuko katika mwezi wa Rajab, katika kujitayarisha na Ijumaa, tukielewa ya kuwa aliyetupatia mafundisho namna ya kujitayarisha na Ijumaa na kutekeleza yale yanayopaswa kutekelezwa na Muislamu katika usiku wa Ijumaa na mchana wa Ijumaa ndani ya mwezi huu wa Rajab, ndio mwezi ambao ilianza mimba yake kubebwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Tukiwa ndani ya mwezi wa Rajab na tukijitayarisha na Ijumaa, tukielewa ya kuwa huyo aliyetufundisha namna ya sisi kuishi katika mwezi huu na katika dunia hii kwa jumla, ndani ya mwezi huu ndiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala alimkirimu kwa safari ya pekee ambayo haikupatikana kabla yake yeye, wala haikupatikana wakati wake yeye, wala haitopatikana baada yake yeye, ila kwake yeye peke yake, nao ni safari ya Isra na Mi'raj, safari ya kutolewa katika mji wa Makka kufikishwa mpaka Baitul Maqdis Al-Quds Sharif, na kutolewa Baitul Maqdis kupandishwa mbinguni mpaka kuzipasua mbingu saba, mpaka kufika katika Sidratil Muntaha, mpaka kwenda kuonana na Rabbil A'la jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituambia, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Tuko katika mwezi wa Rajab na tukielewa ya kuwa tarehe ile ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alifika katika Baitul Maqdis, tarehe ya kuamkia 27 katika mwezi huu wa Rajab, ndiyo tarehe ambayo mmoja katika wanatarehe wa Kiislamu walioweka tarehe mzuri katika Uislamu, naye si mwingine ni Sayyidina al-Imam Salahuddin al-Ayyubi, aliamua kuichagua siku hiyo kuikomboa Baitul Maqdis Filastini, kuitoa katika mikono ya Mayahudi. Tukiwa katika mwezi wa Rajab, tuelewe ya kuwa ni mwezi ambao ndani yake tutatakiwa tujifundishe na tujipatie mazoezi ya kupanda mbegu zilizokuwa mzuri, tupate kuzinyosheza mbegu hizo ndani ya mwezi wa Shaaban, tuweze kupata mavuno yake mengi mazuri ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wenyewe wakwambia asiyepanda mbegu mzuri katika mwezi huu wa Rajab na akawa hakunyosheza mbegu yake katika mwezi wa Shaaban, basi huyo hawezi kuvuna katika mwezi wa Ramadhani. Bimaana, ikiwa ni msomi wa Qur'ani, basi panda mbegu ya kusoma Qur'ani kwa wingi katika mwezi huu. Ikiwa si msomi wa Qur'ani, basi anza mazoezi ya kusoma Qur'ani kwa kupanda mbegu hiyo ndani ya mwezi huu. Ikiwa ni mtu wa kuteleza dhaifu mno, umetawaliwa na nafsi yako, umetawaliwa na shetani, umetawaliwa na dunia, umedanganywa na marafiki zako kwa kukhalifu anayoyataka Mungu ukawafanya maasi, basi panda mbegu ya kuanza kuepuka maasi katika mwezi wa Rajab. La tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu katika miezi minne. Mwezi wa Rajab ukiwa ni mmoja katika ashhurul hurum, tuelewe ya kuwa yale mafundisho ambayo twafaa sisi kuyafuata na kuyatekeleza tuliofundishwa tuyafanye usiku wa Ijumaa na mchana wa Ijumaa, Tunapoyatekeleza katika mwezi huu, thawabu zake huwa si sawa na miezi mingine ya kawaida. Yani swala utakaoiswali katika Rajab, swala utakaoiswali katika Ashhurul Hurum, thawabu zake si sawa na swala utakaoswali katika miezi ambayo si katika Ashhurul Hurum. Kama vile swala utakavyoiswali ndani ya mwezi wa Ramadhani, thawabu zake haziwezi kuwa sawa na Ashhurul Hurum licha kuwa na miezi mingine. Kama vile unaposwali swala katika mji wa Makka ama mji wa Madina ama mji wa Al-Quds Sharif Filastini, thawabu zake haziwezi kuwa sawa na kuswali swala sehemu nyingine yoyote, kwa sababu amakin na azmina na nas, yani sehemu na nyakati na watu hutofautiana kwa utukufu wa Mola Subhanahu wa Ta'ala alouweka katika sehemu ile na alouweka katika zama zile na aloweka kwa watu wale. Haya ni mambo ambayo ni lazima tuyakubali, hata kama kutatoka lugha ya siasa ya ubaguzi, lakini ndivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyotuelezea akituambia, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, mitume wenyewe hawafanani. Wewe wataka tufanane sisi kwa sisi? Haiwezekani. Annasu sawasiyatun ka asnanil masht, watu ni sawa sawa bwana, kama meno ya kichana ama shanuo. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuambia katika Qur'ani, inna afdalakum inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu mtukufu wenu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye ni mcha Mungu zaidi. Mungu mwenyewe katika Qur'ani ndiye anayetuambia afanaj'alul mujrimina afanaj'alul muslimina kal mujrimin. Mungu mwenyewe ndiye anayetuambia katika Qur'ani, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Wewe utakonambia mjuzi msomi na mtu mjinga pite ni sawa sawa, atakuweka meza moja? La hasha wakala. Kwa hivyo thawabu tutakaoifanya katika mwezi huu wa Rajab, kwa mfano Mtume alituambia usiku wa Ijumaa na mchana wa Ijumaa tusikose kusoma Surat al-Kahfi. Thawabu zake kwa kuwa tuko ndani ya mwezi wa Rajab, huwezi ukasema kwamba nikisoma Kahfi usiku wa Ijumaa ama mchana wa Ijumaa ndani ya mwezi huu wa Rajab itakuwa thawabu zake ni kama mfano wa mwezi uliopita Jumadal Akhir, ama thawabu zake itakuwa kama mfano wa Rabiul Awwal. La hasha, kwa sababu hii ni miezi mitukufu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutaja miezi 12, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, idadi ya miezi ni miezi 12. Kisha akasema minha arba'atun hurum, ndani ya miezi 12 pana miezi minne mitukufu. Kisha iwe mambo yatakuwa sawa sawa. Ukifanya dhambi katika miezi hii ni madhambi yake makubwa zaidi, na vile vile ukifanya thawabu katika miezi hii ni thawabu zake huwa ni kubwa zaidi. Haya yafahamike kwa kuwa ni muhimu sisi wakati tunapoingia katika misimo kama hii tubadilike, lazima tubadilike. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubadilishi mpaka wewe mwenyewe uamue kubadilika. Ikiwa hutoamua kubadilika, Mwenyezi Mungu atakuacha hivyo hivyo na hali ulionao. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.